Mungu, tumrudie yeye. Kuna hatari watu wa Mungu, tusipomwamini Yesu Kristo wakati wa shida zetu, hakuna wakati tutaita miungu ina macho na haioni na haitatuitika. Kuna wakati ndugu yangu mashida itakapokuja ulimwenguni, ndugu yangu, sijui umeweka miungu ina macho na haioni, miungu ina masikio na haisikii, miungu ina miguu haitembei. Sijui utafanya nini wakati wa shida. Ni vyema na ni vizuri kuweka bali miungu ya Baali na kusimama na neno la kweli. Huu wakati tunaouona ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho. Yesu Kristo, watu wa Mungu, amekaribia. Waliodanganywa kwamba hakuna jehanamu, waliodanganywa hakuna Mungu. Ndugu yangu na dada yangu, ni nani aliyekuamsha? Ni nani aliyekupa pumzi? Ni nani aliyekupa afya ya kuja kazini mwako? Ni vyema ujiulize ili uendelee na kumwamini yeye. Yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima wa milele na milele. Tazameni wakati huu, ndoa nyingi zimeisha, familia zimeisha, taifa linatikisika. Ni kwa ajili ya nini? Maana watu walitoka katika njia za Mungu, wengine walitoka na wakaingia katika miungu ambayo ni ya Baali, katika miungu ambayo haina macho, haina masikio, haina miguu, yani ni kuiabudu. Watu wa loitokitok, watu wa soko, ni wakati ambao Yesu anawaita, ni wakati ambao wa nyakati za mwisho. Vijana wa loitokitok, ni wakati wa kuweka bagi chini, madawa chini, pombe chini. Ni wakati ambao Yesu Kristo anatunenea, wakati wa kuja kwake umekaribia, wakati wa kuja kwake umekaribia. Harusi ya mwana kondoo, watu wa loitokitok, imekaribia, harusi ya mwana kondoo imekaribia. Anatuita, anatuita watu wa Mungu ili tumrudie. Ndugu yangu, dada yangu, tazameni vile kulivyo, tazameni vile kulivyo, tazameni vile watu wanaosema ya kwamba wajitegemea wao wenyewe. Unaweza jitegemea aje? Unaweza jilisha chakula aje? Unaweza tembea aje bila Mungu? Haleluya! Hawezi ndugu yangu, hawezi dada yangu. Hizi nyakati ni wakati tunaomhitaji Mungu. Ndugu yangu na dada yangu, ni vyema na vizuri juu ya kwamba pesa zitaisha, mali zitaisha, lakini neno la Mungu litasimama milele. Waliotegemea mali, waliotegemea nguvu zao, waliotegemea pesa, waliotegemea farasi, ndugu yangu na dada yangu, mwisho wa mambo yote umekaribia. Sijui utafanya nini wakati na ambapo pesa zitafika mwisho, wakati ambapo mali itafika mwisho, wakati ambapo kazi zitafungwa. Sijui utafanya nini, maana wakati huyo kama hutakuwa na Mungu utapotelea wapi? Ndugu yangu na dada yangu, siku ya leo ndio ambayo tumewaletea Injili. Ni vyema mkaamini neno la Mungu linasema ya kwamba katika Marko 1 kuanzia mstari wa 14, neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri Injili, akiambia watu ya kwamba tubuni ili mkamwamini Injili, tubuni ili mkamwamini Yesu Kristo. Kuna kutubu dhambi. Ndugu yangu na dada yangu, wengine wanauliza dhambi ni nini? Ni nini? Ndugu yangu na dada yangu, dhambi ndugu yangu iko na dhambi kuu ni kutokuwa muamini Yesu Kristo na kukataa kutembea na njia zake. Utakatifu ndugu yangu, kuna utakatifu na kuna usafi na kuna uchafu na dhambi. Uchafu ni nini ndugu yangu? Ni masengenyo, ni ulafi wa mambo ya bure. Dhambi ndugu yangu ni mambo ambayo ya kuharibika, ukahaba na usherati, kuavya mimba, mipango ya kando, kama nyakati hii ulimwenguni. Ndugu yangu na dada yangu, ukiangalia taifa letu, nilisikia kukunenwa taifa letu ni la tatu, watoto wadogo wa miaka 10 kuavya mimba wakiwa na miaka 10. Jiulize, je, ni nini imejaa taifani mwetu? Ulimwengu mzima una mataifa karibu 200 na kitu. Ujiulize, taifa la Kenya liko namba 3, watoto wadogo wa miaka 10 na 15 kuavya mimba, kuitwa wazazi.
Hebu jiulize, ni nini naendelea taifani mwetu? Ni nini kinachoendelea ili taifa liwe namba tatu kwa ukahaba na uasherati, ndugu yangu, na mipango ya kando? Watoto wetu, ndugu yangu, wanalea watoto wakiwa watoto. Wamama tumenyamaza tu, wazazi tumenyamaza, ili hali taifa letu laendelea kuangamia. Angalieni ndoa vile zimesambaratika. Wazee hawataki kuona wake wao, wake wao hawataki kuona waume wao. Ndoa zimeharibika kwa sababu ya nini? Ni vile ambavyo watu wamekataa kutembea na neno la kweli, ili hali injili inahubiriwa, ili hali, ndugu yangu, tulikataa injili ambayo ni ya toba. Kuna injili ya toba, kuna injili ya toba, na injili ya toba ni kuvua utu wa kale, kuokoka bila shortcut, kuokoka bila machanganyiko. Maana mbinguni hakuna kinyonga itaingia, mbinguni hakuna changanya changanya itaingia, mbinguni ni utakatifu na usafi.